Mnarani? Okay, sawa. Na unaweza niruhusu tu tuongee kidogo tu, kidogo tu, na Mungu atakusaidia. Sawa? Umeolewa, kuna shida gani kwa hii ndoa?
Bwanangu ni mgonjwa.
Ana nini?
Alipatikana na presha na akikunywa dawa za presha haponi. Sasa mikono na miguu zimeparalyze.
Imeparalyze. Ni nini kimekaa mpaka kikakuvunja moyo
Haponi.
ya kuhusu? Kwa nini una regret kuwa katika hiyo ndoa? Kwa nini una regret? Unasema I wish,
Mashida
mpaka una regret kuwa katika hiyo ndoa.
napitia magumu.
Nani alikuwa amekuonya usiolewe kwa hiyo boma?
Mama.
Na mbona hukumsikiza? Ulipenda mzee, ukaamua kwenda kichwa kichwa. Aliamua tu kwenda kichwa kichwa, alionywa, sitaki uende kwa huyo, sitaki uolewe hapo. Ulionywa na mamako aliumia, hata sasa hana amani na wewe kwa sababu ya hiyo. Ama nasema uongo?
Sijui kuniambia aje.
Sasa ulishaamua, moyo wake hauna amani na hapendi hiyo familia,
Hakukuwa anapenda hiyo kabila nyingine, akaamua aende kwa.
Si ndio nakwambia hapendi hiyo familia. Sasa wacha tuombe rehema za Mungu, atapona kwa neema ya Bwana. Alafu kitu utafanya ni urudi kwa Mungu kwa mapenzi. Uko na watoto naye wangapi? Wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Valerie.
Fa wa pili?
Valerie. Brandon.
Bra Brandon.
Brandon. Brandon.
Fagari.
Valerie na Brandon.
Valerie na Brandon.
Brandon.
Hiyo majina magumu magumu kweli. Brandon. Sawa, mi namwombea na kwa sababu naombea, kuna huyu mtoto wa pili nataka kumwombea mambo ya kifua. Na shida gani?
Homa haishi.
Kwa kifua, kifua kumsumbua huyu mtoto wa pili, sio wa kwanza, wa pili. Tamwombea Mungu amsaidie. Alafu kitu cha tatu naombea kwa brother, baba wako atapona, mtoto wako atapona. Ya nyingine ya tatu ni wewe sasa, moyo wako kupona, kwa sababu unasumbuliwa na tumbo, kuumwa na tumbo. Hata kuna saa zingine ukinywa vitu vya chungu chungu, kama kitu kama kiko na asidi, unasikia kuumwa na tumbo sana, eh? Unasikia tumbo linakuuma kwa sababu uko na ulcers, kwa sababu ya mawazo mengi, mawazo mengi. Una miaka 20 ngapi? 28. Bado ni Gen Z, lakini Gen Z wa Yesu. Semeni amina. Nakuombea utaona mkono wa Bwana. Kitu Mungu, kitu cha kwanza, wewe Mungu alikuwa amekusudia ungekuwa mtumishi wa Mungu. Do you know that? Hukujua ungekuwa mtumishi wa Mungu, na sitaki kuongea huko ndani zaidi kwa sababu ilishatendeka, lakini haimaanishi ya kwamba Mungu hawezi akarudisha kusudi lake. Si tunaongea kuhusu kujengwa tena? So Mungu anaweza akakujenga tena, hata kama ulibomoka, unaweza akarudisha plani yake. Unaona, mtu alibomolewa, alijibomoa, anaitwa nani? Yona. Alipoambiwa aende Ninawi, akakimbilia Tarshishi, lakini alipokuwa akielekea Tarshishi akamgeukia Mungu, Mungu akamjenga tena, akamrudisha wapi? Ninawi. So anaweza akakujenga tena akurudishe mahali alikusudia.
Amen.
Kwa sababu calling yako Mungu angekufanya uwe mtumishi. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa, damu yako imtakase na unirejeshe maisha yako kwa jina la Yesu.
Unirejeshe kwa jina la
Pumzi yako ipuliziwe kwangu, pumzi yako, sema pumzi yako ipulize kwangu kwa jina la Yesu.
Pumzi yako uipulize kwangu kwa jina la Yesu.
Baba, mkumbuke huyu dada, patie neema, patie neema, ponye vidonda vya tumbo, ponya binti yake, mtoto wake wa pili, na laani hayo magonjwa. Natangaza uponyaji kwa mikono ya mume wake. Mighty name of Jesus. Healing. In Jesus name. Unajua alifika mahali akasema hata waipata mtoto wa tatu na hapo. Unasema uongo? Ni kweli.
Ulikuwa unasema sitaki mtoto mwingine watatu, hata nikipata nitaing'oa. Nasema uongo? Sema ukiwapo hapo chini. Nasema hata nikipata mtoto watatu nitang'oa hiyo mimba, na watajua. Mbona mimi nimejua? Ama nasema uongo? Simama uniambie kama ni uongo. Nasema sema basi wewe ni uongo huo kabisa. Nasema uongo? Si ulisema ukipata mtoto watatu utaing'oa? Ulisema hivyo. Hata watajua, lakini sasa mimi nimejua. Kwa nini usifanye hivyo dada? Uking'oa mimba umeua, na mashtaka hayo yataenda mbele za Bwana. Kilio cha yule mtoto angekuwa azaliwe kitakuwa. Sasa wewe omba tu Mungu aponye mume wako. Kitu nakuomba mume wako, fanya bidii, ukiwezekana njoo naye kanisani.
Hayuko huko bara.
Yuko Bara ya wapi?
Migori.
Ako Migori. Sasa wewe ulirudi kwenu?
Ah, mimi nafanya kazi huko Migori.
Oh, na wewe ni mkabila gani? Mkamba. Hata iwe Yesu. Amina. Na bwanako ni Mjaluo?
Kuria.
Mkuria. Wakuria wanasemaga wakisalimiaje?
Sijiwezi.
Umeolewa mahali hata hujui kabila ya kwako. Sasa ukisengenywa kweli si utaelewa. Sisi unavuta network sawa, but Mungu atamponya. Na kuombea wakati wa deliverance. Nimekwambia hii urudi kwa maombi kwa sababu Mungu alikuita as a servant of God. Na sijui ungetumika kwa njia gani, but Mungu, are you a singer?
Nilikuwa lakini nikabomoka.
Ulikuwa ukabomoka. Ulikuwa mwimbaji ukabomoka. Sasa si ujengeke tena. Jengeka kwa jina la Yesu. Sasa Mungu atakutumia wakati umeamua kurudi kwa Mungu. Na kitu muhimu, I wish ungelijua, lakini ishatendeka, ni sawa, hatuwezi kuibadilisha, lakini Mungu anaweza akatengeneza njia mahali hakuna njia. Ungelisikia mawazo ya mama yako kukwambia usiolewe, kwa sababu it was not the will of God. Mungu alimtumia mamako. Ameokoka?
Hakukuwa lakini saizi ameokoka.
Hakukuwa, lakini kuna mambo kwa anasemaga ni kama ni Mungu tu anamuongoza. Maana alikuwa kwa saa zingine akiota kitu na hajaokoka, ni kweli kinatendeka na hajaokoka, kwa sababu kuna mbegu ya Mungu iko ndani ya mama yako. Hata iko kuambia usiolewe na huyu mtu, it was the voice of God, vile hakudiscern. Na siseme wale wengine mnakatazwa msiolewe, nyingine huwa ni shetani tu ameamua kukuzuia, lakini ya huyu it was the voice of God kumseparate. Na ndio maana tangu muingie katika hiyo ndoa haujawahi kuwa na peace, haujawahi kuwa na peace. Ni kuvumilia, unaishi kuvumilia. Ama nasema uongo? Hata hii kutafuta kazi ni kwa sababu tu uliamua sasa itabidi nitafute kazi nijipatie mahitaji yako, lakini uko unaishi kuvumilia. I wish ungesikia sauti ya kwanza. Lakini sasa tufanye nini? Sitakwambia uhame, vumilia na mtu wako, jitie moyo katika Bwana, sawa? But kataa roho ya mauti kwa huyo mzee, kwa sababu kuna mtu anaotaga kufa kwake. Ni nani huyo?
Mimi nimeacha mara.
Wewe umeota mara mbili, umeota kufa kwake. Sasa kataa hiyo roho ya mauti, ama unaifurahia? Ayo, usifurahie. Baba ya watoto wako aishi, kwa sababu hiyo mauti inamuita. Ndio maana hata saa zingine mikojo inafunga, mikojo yake inafunga, ama ni uongo? Eh, mikojo inafunga. Hiyo ni spirit tu ya mauti nataka kumpeleka. Umeelewa? Umeelewa? Na ni kama mdomo wake unapinda, unaenda wapi?
Naenda kando.
Mdomo wake unapinda, unaenda kando. Sasa tumuombee neema, tunaomba rehema za Mungu kwake. Anaitwa nani?
Zakaria.
Zakaria. Sema Zakaria, tunaomba rehema za Mungu, usamehewe na utakasike.
Zakaria. Tunaomba rehema. Samehewa.
Baba, tumemwombea Zakaria mahali alipo. We speak the mercies of God and we speak life. May you restore him back. May you have mercy on her, on him in the name of Jesus. Amen. Umeokoka? Unaweza kumpigia simu mwambie aokoke. Eh, mwambie aokoke. Sawa? Mwambie aokoke. Wewe mpigie simu tu, mwambie tubu Yesu. Tengeneza maisha yako. Mpigie simu. Sawa? Eh? Wataka? Hauna nguvu ya maombi.
Njoo ushike madhabahu haya, shikilia, ekelea mkono. Father, let the grace of prayer be upon her. Whatever she desire, let it be so. Take it. Ashakata yake. Take it. Habari ya dada yangu nzima. Umeelewa niliposema hivyo? Nani anapeleka gari? Nani huyo alikuwa kwa pikipiki? Kagonga akaanguka naye. Alianguka na pikipiki nani? Si ndo nakuuliza, si ndo nakuuliza, nani alianguka na pikipiki? Ni mume wako. Ama ukuelewa vile fanya ukuelewa. Sasa elewa sasa, alikuwa kwa anaenda wapi akaanguka na pikipiki? Kwenda kazini,
Alikuwa anaenda Malindi, kuchukua gari yake.
alikuwa anaenda Malindi, Akachukua gari yake.
Kuchukua gari yake ilikuwa garage.
Aha.
Sasa akapata accident pale Pwani.
Pwani.
Ana pikipiki na Probox.
Na problems. Okay. Sasa niko sawa
Huwa anasema maumivu kwa mguu na kifua, Kichwa.
mpaka leo na kifua. Ilitendeka lini?
Ikifika usiku kabisa huwa ana sweat.
Ana sweat. Ni kitambo ilitendeka, Ni juzi juzi tu.
Hapana, si kitambo.
Sasa shetani ameingilia huo mlango, but nataka nikuombee, atapona mahali alipo, na mwambie arudie Mungu. Si unajua aliacha Mungu ya Mungu. Eh, mwambie arudie. Mimi simjui. Wewe si mara yako ya kwanza kwa hapa?
Nilikuja juzi mara Nilipata mama.
Ulikuja lini? Oh, last week ulimpata mama. Sasa leo umenipata mimi. Sasa unaamini Mungu ataenda kukutendea pia?
Amen.
Nataka mrudi kwa Mungu. Lengo la Mungu anataka, kuna vitu vingine hutendeka kwa sababu Mungu anataka kumrudie. Sawa? Njoo nikushike mkono uende kazini, naona wewe. Nataka tuongee sasa hivi. Njoo hapa. Usikate hiyo, ataendelea tu. Protection. Protection to your life. In the mighty name of Jesus. Simama. Enda kwa amani. Bwana akuzunguke kwa hiyo ofisi unaokaa, achenge kuta za Mungu. Si sasa, si la sahihi. Kitambo kulikuwa kuna conflict kwa familia, hata ukatamani uende zako uhame. Ulikuwa kwenda wapi sasa? Kwenu?
Ndiyo.
Kwa sababu gani usiende kwenu? Eh? Ni roho inakuvuta inakuita kwenu, si?